Come on.
Proper.
Touch.
Oof.
Hey!
Aha.
Hey!
You can do that in the Emirates. Oh, you cannot Tobbins. Ah.
Uhali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa kwa yule ambaye ndio mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tuweze kumkumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata update za michezo ambazo tutakuwa tunakuwekea kwenye YouTube channel yetu. Sasa tukiangazia kunako viwanjani hasa football, ni kwamba baada ya zile taarifa ambazo zilikuwa zinamhusisha mchezaji BAJABER, mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo katika kipindi cha maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani 2025 2026, kipindi wapo Misri kwenye pre-season, ni kwamba mchezaji huyo ziliibuka taarifa kwamba alipata maumivu au aliumia kwenye mazoezi na kitu hicho kilimpelekea mchezaji huyo kutoshiriki hasa kwenye mechi muhimu ambayo ni mechi dhidi ya Young Africans, yani Simba Sports Club dhidi ya Young Africans kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, na kitu hicho mchezaji huyo hatukuweza kumuona kwenye listi ya kikosi ambacho kilicheza kwenye mechi hiyo, na ukiangalia ni mchezaji ambaye amesajiliwa na mchezaji ambaye ni muhimu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini hakuwa hata kwenye listi ile ya kikosi ambacho kitachohusika katika mechi hiyo, yani hakuwa hata kwenye sabu kiachana na ile kutajwa kwenye first 11 ya kikosi cha mwalimu ambaye atakuwa akiandaa. Kwa hiyo mchezaji huyo, kwa taarifa ambazo tumezinyaka ni kwamba tayari amepona majeraha yake na huenda tukamuona kwenye mechi ambayo Wekundu wa Msimbazi watacheza hivi karibuni huko nchini Botswana kwenye mechi ya michuano ya CAF Champions League ya mwaka 2025 2026. Kwa hiyo BAJABER amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika listi ile ya wachezaji ambao walisafiri kuelekea huko kwenye mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuchezwa hivi karibuni. Kwa hiyo ni kwamba kwa habari nzuri ambazo tumezipata ni kwamba mchezaji huyo tayari amesharejea kikosini na wenzake, na pia huenda tukamuona au huenda mwalimu akampanga kwenye kikosi ambacho kitacheza kwenye mechi hiyo hivi karibuni. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii ni habari njema hasa kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao walikuwa na shauku kubwa la kumuona mchezaji wao mpya ambaye amesajiliwa kuna klabuni hapo, na pia habari njema kwa wale wafuatiliaji wapenzi wa football, kwa kuwa basi ni uweze kukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kwenye YouTube channel yetu, basi tuendelee kumkumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, na pia usisahau kutuachia maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment.